Umepumzika.
Ah, nimepumzika hapa.
Ah, see. Ah, see.
Eh.
Ah, yale matanuri kule yale.
Eh.
Nishachoma tayari, yani kila kitu kimekaa vizuri. Sema nimechoka.
Ah, basi. Eh.
Ah, cha.
Ah.
Nimechoka sana.
Se, makazi ya kwenu kwenye sayari yenu huku se ni magumu sana.
Mm.
Manake du, mambo ya matanuri si mawe mawe, yani magumu sana makazi yenu kwa kweli.
Ya, ni kweli. Si unaelewa tena mazingira yetu bila hizi kazi hizi.
Ndio.
Ah, huwezi ukaishi.
Eh.
Sasa hivi unaweza kuniambia kwa nini ulitoroka kwenu?
Eh. Ah. Unajua swala lilonifanyia mpaka kule kuondoka kule kwetu palikuwa kuna machafuko, yaani palikuwa kuna nguvu nne ambazo kila tawala ilikuwa inahitaji kule kwenye sayari yetu, lakini mimi nilifanikiwa kuondoka na nguvu moja, ambayo hiyo nguvu huko kwenye sayari yangu mpaka leo naitafuta.
Nguvu moja?
Nguvu moja ambayo hiyo nguvu kama wataipata basi wataweza kusambaratisha ulimwengu mzima.
Hii inakuwaje? Ujue ni kama hadithi eh?
Nyinyi huku duniani hamwezi mkaamini, kwa sababu hivi vitu duniani huku havipo, lakini sisi tunaotoka kwenye sayari ya huko hivyo vitu vipo.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwenye hizo sayari kuna zaidi ya nguvu hata hizo nne kupita, si ndio?
Yeah, nguvu zipo zaidi ya hizo. Angalia hapo, yaani hii nguvu ndio akiipata, yaani hii ndio nguvu kubwa katika hizo nguvu nne ambayo mimi nimeondoka nayo. Inaweza kufanya chochote kile ambacho nachotaka, lakini zinabidi ziungane. Kwa hiyo wanaitafuta.
Inawezekanaje?
Ah, inawezekana.
Mimi nina wazo.
Mm.
Unajua huku kwetu watu wanaamini sana mambo ya mazingaombwe. Na isitoshe wewe una nguvu.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji unifundishe na mimi ili niwe na hizo nguvu ili tufanye mazingaombwe. Tutapata pesa. Tutaachana na kazi za kukata mikao.
Ah, hilo swala haliwezekani kwa kweli, kwa sababu kitendo cha kuifanya hiyo, yani hiyo nguvu kutumika, wao kule watagundua, na ikigundika, yani ikitumika tu tofauti, basi wao watagundua na utakuwa katika hali hatarishi wewe, na unaweza hata kupoteza maisha. Sijui unanielewa ndugu yangu.
Tafadhali naomba nifundishe. Tutakufa na huu maskini.
Ah, hilo swala ndugu yangu kwa kweli haliwezekani, kwa sababu nitakuwa nahatarisha maisha yako na hata usalama wangu kwa kiujumla. Samahani sana lakini, ila ndugu yangu, kutokana nawe ulinisaidia hapa duniani nilivyokuja kutoka kwenye sayari yetu, nilikuwa sina sehemu yoyote ile ya kujishikiza. Mimi nitakusaidia,
Ah. Asante sana.
usijali ndugu yangu.
Na nakuahidi nguvu hii sitaitumia vibaya.
Ndio, basi sawa yangu. Ama neno nakwambia kwa sababu tu ulinisaidia, lakini utakapokosea tu neno, basi madhara makubwa atakukuta.
Sitakosea.
Weka t-shirt pembeni. Haya maneno shika kwa makini.
Sawa.
Ukikosea umepoteza maisha yako. Yarudie kama alivyo. Hebu jaribu. Safi. Basi vizuri, tunza nguvu, tarudi.